Mtwara nafikiri ndo kitovu cha burudani kitaanza at this time.
Yeah.
Wasanii bwana ni wengi, alafu wote ni magiant unajua, lakina Mario, Jux, Ommy Dimpoz, Simba mwenyewe, yani kama amepania hivi nice.
Sana. Unajua bwana, shughuli ya Wasafi Festival siku zote haiwagi ndogo. Unavyosema Wasafi Festival ni tamasha kubwa sana ambalo linawakutanisha mashabiki wengi sana ambao ni tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo pale unakutana na mashabiki wa wasanii tofauti tofauti. Ndio maana lazima kitu kiwe kikubwa. Alafu unajua Mtwara ndio sehemu ya kwanza ambapo Wasafi Festival 2018 ilianzia pale na iliweka historia kubwa sana. Kwa hiyo unapokuja tena kurudi Mtwara lazima uje kuvunja ile historia ambayo tuliiweka na kuweka historia nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaona ni dai bwana, mbona kama wasanii wengi, wasanii wengi kweli kweli.
Sasa hapo bwana, kulikuwa kuna swali moja la wadau. Wakati ule mnaanza, of course Harmonize alikuwepo, kama kulia kwa Diamond, Diamond kama baba yake katika muziki. This time Harmonize hayupo na maybe kule alijazwa kwa sababu mcheza kwao pia hutunzwa kwenda kumwona Harmonize. Unafikiri kuto kuwepo yeye, wanamtwara maybe wanaweza kesi, kuna kitu tutaenda kukimiss kwa sababu hayupo tena Harmonize. Unaambia nini watu ambao wanadhania maybe hamtojaza au kwa nini huyu jamaa hayupo wakati ule mnaanza jamaa alikuwepo?
Show Wasafi Festival lazima ijae mzee wangu. Yaani lazima ijae, yani kwa njia yoyote ile, kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana. Kwa muda mrefu hatujaenda Mtwara na watu ni wasanii ambao wapo kwenye Wasafi Festival ni wasanii ambao wanapendwa. Vivyo mzee wangu wewe, pale una Diamond, pale una Mbosso, pale una Zuchu, pale una Lavalava, una Mario, au sio bwana? Yaani una wasanii kibao, una Ommy Dimpoz, una say, jamani.
Mlipo yupo kwamba kupanga ni kuchagua hapo, tuchagua wewe.
Mimi nafikiri ni wewe mwenyewe msanii, yani shabiki yeye mwenyewe anachagua sasa anataka nini, kwa sababu vitu package nzima unaipata kwenye Wasafi Festival. Sidhani hata msanii yoyote asipokuwepo kwamba wasanii wengine watashindwa kujaza show. Tulishaenda Mbeya. Mbeya kuwepo Diamond. Umeelewa vizuri? Na tamasha tulienda Mbeya, nakumbuka ilikuwa tumewasha na Tigo kama sikosei. Diamond hakuwepo na show ilijaa sana. Kwa yes.
Ni really kuwepo.
Ray alikuwepo, lakini Diamond, unajua ukimzungumzia Diamond ni yani ule, yes.
Of course ni giant to Africa, sio Tanzania, ni Africa.
Na watu walijaa, umeelewa vizuri bwana? Watu walijaa sana. Na vitu vilifanyika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo unavyoizungumzia Wasafi Festival ni package ambayo hata asipokuwepo msanii fulani, lakini kuna wasanii wengine ambao wana fan base kubwa. Yaani Wasafi yenyewe, hiyo Wasafi Festival yenyewe inajiendesha. Yeah man.
So kwa hiyo hapa najaribu kukiona kwamba Wasafi Festival ni tamasha ambalo huenda hata kama kuna mtu ambaye anajikia kwamba mimi kwetu hamwezi kutamba, wanasema ile tamba pande zako pande zetu hautambi. So Wasafi nyinyi mnatamba pande zozote zile.
Hamna mkoa wowote ambao wanamshabikia msanii mmoja. Ndio maana hata Kigoma watu wanaenda kupiga show anajaza, watu wanaenda wapi? Yaani hamna eti sehemu kwamba hapa sisi, hiyo haipo hiyo. Kila msanii ana mashabiki wake kila sehemu. Ingekuwa ni kila mkoa una shabiki huyu, hapana. Kila sehemu ina mashabiki tofauti, wanapenda msanii huyu, wanapenda ngoma za msanii huyu, wanapenda ngoma za... Ndio maana unakuta huko Wasafi Festival kuna Jay Melody, ukisipompenda Jay Melody unakutana na Mbosso, usipompenda Mbosso yaani kuna ladha yote ambayo wewe unachagua. Umenielewa vizuri? Sijui nini kuna unataka mambo ya zamani, tuko na Chege, tuko na Temba, tuko na Juma Nature. Unataka nini jamani?
Mimi naamini request ziko nyingi sana kumfanyia hivi ni kweli maybe Alikiba au Abdulkiba. Ushawahi kuanza kumfanyia hata Abdulkiba kwa sababu inaonekana sasa hivi kama familia hivi kama inakuja hivi inakataa Abdulkiba.
Hivi ni kweli Abdulkiba tunayo.
Ah bwana.
Sina kuchana, sema tu bado hatujairusha. Kwa hiyo watu wanatakiwa waendelee kuangalia. Unajua hivi ni kweli nishashoot sana. Package zipo. Kwa hiyo mimi nachagua kwamba sasa hivi aende nani. Sasa kipindi kile nilitaka nimrushe Abdulkiba lakini nikaona upepo mgumu. Mimi nataka upepo ambao watu wametulia. Kwa hiyo show lipo na muda wote linaweza likaachiwa. Kwa hiyo kaeni tu kutulia, endelee kuangalia.
Abutua. Familia bwana Abdulkiba.
Ni wasanii tunapenda kuona wasanii hawana ugomvi wote, kwa nini wasiongee, kwa nini wakikutana wasifurahi au sio? Ba tunapenda kuona hivyo, japo kuna watu ambao hawapendi kuona hivyo, lakini watu wengi tunapenda kuona hivyo. Ukikutana na huyu mnafurahi na nini, why not, is it okay?
Sawa. Tumalize na haya machache. By the way ni kwamba dakika chache sana.
Yeah man.
Khaligraph Jones kama ametekenya hivi marapa. Of course nakuulizeni kwa sababu una show ya weekend by the way.
Yeah man. Yeah man.
Miongoni mwa presenter ambao wana appearance kote kote, wana uwezo kote kote sana pia uko by the way. Creativity zinakupa ni sharuti kwako wewe. Alichokifanya Khaligraph Jones ni sawa.
Kuwatekenya kidogo wasanii wa Bongo kama Diamond alivyowatekenya wasanii wenzake kwamba nitakaa trending miezi 6. Wasanii wakasema so kuelewi nani mpaka ukae trending miezi 6. Khaligraph Jones alichokifanya ni sawa kuwatekenya marapa wa Tanzania.
Ni unyama, amefanya kitu poa sana. Amefanya kitu, amejitafuta, katafuta upande gani naweza nikalipua afu watu wakaondoka. Mimi naona amefanya kitu kizuri sana, amewashtua pia marapa wetu hapa, wasanii wa hip hop na nini. Lakini pia yeye mwenyewe ana target yake kwa nini ameamua kufanya vile. Track lake umelisikia pale, kawachana wasanii wengi sana.
Jamaa hajatukana, unajua kuna kitu cha kujifunza watu. Hajatumia bad words, unajua ametumia maneno ya kawaida tu.
Yes. Na sio lazima diss track lazima watukane watu ndio ili wakuelewe. Unaweza ukawaimba kwa njia nyingine lakini ukawafikishia ujumbe. Kwa hiyo mimi naona amefanya kitu poa mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema Khaligraph 3, afu sisi bado tuko moja kwa sababu sisi tumemwachia shughuli Rosa Ree. Umeelewa? So
Sema kuna muda mmoja aka comment akasema da, unajua ni dharau hivi unatekenya wanaume afu unakupa mwanamke. Yaani kwamba huwezi kubishana na sisi.
kila mtu anasema, unajua hata wale ambao hawajataka kumdisi wana maana yao, kwa sababu inaweza ikawa Khaligraph yeye kaongea, unajua yule mimi naweza nikasema nia ambayo yeye ameitengeneza amefanikiwa, kwa sababu yeye ameongea kwamba marapa wa Tanzania na hapa masaa 24. Kwa hiyo alichokifanya bwana, mimi ameongea mtu mmoja unajua. Kwa wanaoenda kumjibu ni watu wengi sana. Kwa hiyo kwake yeye anaweza kama amefanikisha lile lengo lake ambalo yeye alikuwa analihitaji.
Kuna kitu nataka kusikilizishe. Hii kama game umechukua tu serious. Unajua mpaka stand wako naye ameingilia, uliona?
Nimeiona hiyo Stan Bakora ameimba. Stan Bakora unajua ni mchekeshaji. Kwa hiyo kaleta uchekeshaji tena pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwa kila mtu anaweza kafanya kile ambacho yeye anajisikia. Nimeiona Stan Bakora, mimi nimecheka tu.
Umeona comment Diamond?
Nimeiona ile.
Kamsoba na wakazi. Anaomba umjibu mdau wa muziki, mchambuzi.
Nimeiona ile. Inabidi Wakazi amjibu kwa sababu Wakazi bwana amekuwa anawajibu sana wasanii wa hapa ndani, anawasema sana. Wakifanya vitu yeye anakosoa tu.
Ni vizuri kuchangamsha game.
Anakosoa. Sasa yeye anakosoa na ndo aingie sasa kwa Khaligraph Jones kule.
Arekebishe makosa ambayo anayonayo.
She ya Khaligraph pale tuone inakuwaje. Ndio maana watu wengi wamesema tunakusikilizia bro. Kwa sababu yeye anakuwa anaongea kila saa kila wakati. Kwa watu wanamsubiri na yeye pia ajibu. Na mimi mwenyewe pia ni mmoja kati wa ambao namsubiri sana diss track ya Wakazi. Tuone shughuli itakuwaje.
Yes, bwana Sanya, mimi nakushukuru kwa time yako bwana.
Shukrani sana. Pamoja sana.
Bwana alikuwa na motownsanya Mnyamwezi hivi ni kweli season ya hii ya tatu ni ya moto.
Ya nne hii.
Ya nne bwana, ni ya moto.
Hii ni ya nne tunaenda ya tano.
Swali je, ya tano itakuwaje?
Hatari. Waendelee kuangalia Wasafi TV.
Bongo Trendy TV.